Watu watano wa familia moja katika kijiji cha Zanka wilayani Bahi mkoani Dodoma wamekutwa wameuawa kikatili na watu wasiojulikana na miili yao kukutwa ndani ya nyumba waliokuwa wakiishi, huku miili yao ikianza kuharibika. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Onesmo Lyanga amesema taarifa za awali zinaonyesha wote wameuawa na uchunguzi unaendelea.
Mauaji limetokea na la kikatili sana. Sisi kama jeshi la polisi tutaendelea kufanya uchunguzi na hata hivi tumeshaanza. Tunatarajia tutawapata waliohusika na hili tukio, lakini kwa sasa hivi bado ni mapema sana kuweza kusema kwamba nani kahusika moja kwa moja, ila kwa namna tunavyoendelea na uchunguzi inaonekana hawa marehemu wote wameuawa. Kwa hiyo tunatoa rai kwa jamii ishirikiane nasi kuweza kutupa nini kilichojificha nyuma ya pazia, kwa sababu haiwezekani watu hawa wakafa wote hivi hivi bila kuwa na sababu ya msingi, na tunaamini kabisa kwamba kuna sababu ambayo ipo, aidha kama ni ugomvi wa aina gani, je, ni wa kifamilia au ni nje ya familia. Kwa hiyo nafikiri baada ya muda tutaweza tukawa kwenye nafasi nzuri zaidi na tukatoa taarifa ni nani waliohusika.
Mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka aliyefika katika eneo la tukio usiku wa kuamkia leo ameagiza vyombo vya ulinzi na usalama kufanya uchunguzi wa kina, huku akiwataka ndugu, jamaa na marafiki kutoa ushirikiano wa kuwapata waliohusika na tukio hilo.
Kila mmoja akose usingizi wa jambo hili. Na viagiza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, RPC amezungumza vizuri, tayari wameanza kazi. Lakini vyombo vyetu vyote, jeshi la polisi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama na uchunguzi vya mkoa wetu wahamie Zanka. Watu watano sio tukio la kuchunguzwa na watu wa wilaya ya Bahi. Watu watano ni tukio sasa la vyombo vyetu vya mkoa kuja hapa, na pale ambapo itabidi wataona namna ya kusaidiziana na wenzao. Kama alivyosema RPC hapa kwa uzuri sana, ni lazima hawa watu wapatikane, ni lazima.